Tulipeleka mapendekezo ya kubadilisha utaratibu wa tume na wasimamizi wa uchaguzi ili tuwe na tume huru ya uchaguzi. Wameyakataa yote. Na mswada huu unasema watakaosimamia uchaguzi ni wale wale ambao wamesimamia chaguzi zetu miaka yote, wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa na watendaji wao wa chini, walioengua wagombea wetu 2019 kwenye vijiji na mitaa, walioengua wagombea wetu 2020 kwenye uchaguzi mkuu, ndio watakaosimamia uchaguzi wa mwaka ujao wa vijiji na mitaa, na ndio watakaosimamia uchaguzi wa 2025 uchaguzi mkuu. Tujiandae kwa uchaguzi. Mnanielewa? Tujiandae kwa, lakini tusiende tumefumba macho kama wajinga. Tusiende tumefunga macho kama wajinga. Tusiseme liwalo na liwe. Kuna watu wameingia hofu. Kuna watu wameingia woga. Kiingia hofu imekula kwetu. Tukienda kichwa kichwa imekula kwetu. Na tukienda kichwa kichwa ikala kwetu, iwe mwiko kulalamika. Iwe mwiko. Kwa sababu tulikwenda tukijua, tulikwenda kichwa kichwa. Kwa tujiandae, tujiandae. Tukienda kichwa kichwa kama makondoo. Kondoo kazi yao kwenye dunia hii huwa ni mbili: kunyolewa sufi, binadamu avae nguo, au kuliwa nyama. Tukienda kama makondoo, tutanyolewa, tutaliwa nyama. Tupiganie mabadiliko ya mfumo wetu wa kisheria wa uchaguzi. Maeneo yote mabovu ambayo tumemwandikia Samia na CCM yake, ambao wameyasema watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95, yafanyiwe kazi sasa hivi. Yasipofanyiwa, na Mungu atulaani, tutakuwa hatubebeki, tutakuwa hatuhitaji, hatustahili msaada wa mtu yeyote. Sijui kama mnanielewa. Nimesema, nasema ili msiniamini, ili mseme mi mbaya, lakini nitakuwa nimesema. Nyie wanachama, nyie na nyie viongozi, tusimamie msimamo tulioupeleka juu ya mabadiliko yanayotakiwa kufanyika kwenye sheria zetu za uchaguzi. Nikupeni mfano tu wa maeneo ambayo ni tunapigwa. Kwa wengi tunafikiria hivi, tunashindwa siku ya uchaguzi. Baba Askofu, huwa tunashindwa kabla hata uchaguzi haujatangazwa. Kabla hata uchaguzi haujatangazwa. Niwape mfano. Hii Dar es Salaam hii, mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ndio una idadi kubwa ya Watanzania kuliko mkoa mwingine wowote. Ndio una idadi kubwa ya watu kuliko mkoa mwingine wa nchi hii. Na ndio mkoa wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa mwingine wowote wa nchi hii. Kwa takwimu za mwaka 2020 za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Dar es Salaam peke yake ilikuwa na wapiga kura 3,427,000 na ushe. 3,427,000 wapiga kura waliojiandikisha. Hizo ni takwimu za tume. Takwimu za tume zinasema hivi: mkoa wa Mtwara ulikuwa na wapiga kura walioandikishwa 930,000. Kwa Mtwara ilikuwa na, kama sikosei, robo ya wapiga kura wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na majimbo 10. Mkoa wa Mtwara ulikuwa na majimbo 10. Dar es Salaam ina wapiga kura 3,427,000, majimbo 10 ya uchaguzi. Mtwara wapiga kura 930,000, majimbo 10 ya uchaguzi, sawa na Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Jimbo moja la Dar es Salaam lina wastani wa wapiga kura 340,000. Jimbo moja la Mtwara lina wapiga kura 93,000. Kura ya watu wa Dar es Salaam kisheria na kwa mujibu wa taratibu za kidemokrasia, kura moja mtu mmoja, kura ya mtu mmoja ya mpiga kura mmoja inatakiwa iwe na uzito sawa sawa na kura ya mpiga kura mwingine. Lakini wapiga kura wa Dar es Salaam wanapiga kura ili uchague mbunge mmoja mnahitaji kuwa 340,000. Mtwara mnahitaji kuwa 93,000 tu mna mbunge. Maana yake ni nini? Ukishinda kura zote za Dar es Salaam zote, majimbo yote 10, una majimbo 10 tu. Una majimbo 10 tu. Ukishinda majimbo yote ya Mtwara bado una wabunge 10 wale wale. Katika utaratibu wa kidemokrasia, idadi ya wapiga kura katika kila jimbo inatakiwa ifanane. Wote kura yetu moja ifanane nchi nzima. Kwa sababu tume wanafanya madudu yao, kura ya Dar es Salaam inazaa wabunge wachache. Mwaka 2015 sisi wapinzani tulishinda hapa. Kama idadi ya majimbo ingekuwa inalingana kwa wapiga kura, tulipaswa tuwe na wabunge 15 wa Dar es Salaam, sisi wapinzani.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.